Ni majira ya mchana pale wakazi walipotawanyika kujaribu kuokoa maisha yao kufuatia wanajeshi wa KDF kupitia katika barabara kuu ya Kismayo mjini Garissa. Woga unaodhihirisha kuwa kichapo walichopokea hapo jana kimesalia akilini mwao. Baada ya vurugu hilo kutulia, kamishna wa kaunti ya Garissa akaandaa baraza na wananchi na kuwataka wasizue rabsha au kuwachokoza wanajeshi wa KDF na kudumisha hali ya utulivu.
Hapa na hakuna mahali pote tutaenda. Kwa hivyo yale
Utulivu ambao haujashuhudiwa mjini Garissa kwa siku tatu mfululizo kufuatia kuuawa kwa wanajeshi watatu wa KDF siku ya Jumatatu.
The kind of destruction, actually the economy of this town has been interrupted very seriously.
Hatuwezi kaa na military hapa Garissa kutokea kesho. Tunatangaza wazi wazi leo ya kwamba hatuwezi kaa, hii military haiwezi kaa leo, kutoka leo usiku wahame kutoka Garissa.
Tuliwatembelea baadhi ya majeruhi wanaoendelea kupokea matibabu katika hospitali kuu ya Garissa kutaka kuwajulia hali. Mmoja wa majeruhi alikuwa chifu huyu aliyepata majeraha ya risasi. Tulijaribu kuzungumza naye lakini uchungu aliokuwa nao ulimlemea. Majira ya alasiri chifu huyu akaaga dunia. Kikawa kifo cha pili kutokea mjini Garissa baada ya kumiminiwa risasi na wanajeshi wa Kenya wanayotumikia serikali moja naye.
Through the social media, people have been circulating some information, misleading information that more military is being deployed into Garissa to carry out further operations. This has actually created unnecessary animosity.
Shughuli za kibiashara zimerejea kawaida huku hali ya ushwari ikiendelea, lakini wakazi wa mji huu wameachwa na wasiwasi mkubwa, hasa ikizingatiwa kuwa wanajeshi wa KDF wamekuwa wakifanya msako usiku kucha wakiwatafuta wahalifu na baadhi ya silaha zilizofichwa majumbani mwao. Mohamed Mahmoud, KTN Leo, katika mji wa Garissa.